Msimu huu alicheza na USM Alger, alicheza na Al Ahly akiwa na USM Alger kwenye mechi ya Super Cup akapata ushindi mbele ya kikosi cha Al Ahly. Labda matokeo yale ambayo aliyapata mwanzoni mwa msimu na timu ile ile ambayo anacheza nayo kesho inampa ujasiri gani? Na je, na kesho anaingia kwa mentality ipi ya ushindi au anaenda kuogopa Al Ahly kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa Afrika?
Makocha bana wanachekaga sana baadaye.
على كل حال يختلف الوضع بين المباراة هذه والمباراة اللي صارت تاع سوبر. مباراة سوبر تلعبت على مباراة واحدة، على مباراة واحدة كل شيء يمكن يصرى. هذا المباراة تلعب على شوطين كبار، شوط عندنا في تنزانيا، شوط ثاني يكون في مصر. يعني اختلاف كبير بين الماضي وبين الحاضر. أنا اليوم في سيمبا، أنا مطالب اليوم باش ندير نتيجة إيجابية للفريق تاعي، اللي يجي بعده كله تحاليل.
Kocha amesema ya kwamba kuna tofauti kubwa baina ya mechi aliocheza na Al Ahly akiwa na USM Alger na sasa hivi akiwa Simba. Mechi ile ilikuwa ni mechi moja tu, tofauti na mechi hii ya kwamba tunacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo yeye sasa hivi yuko na Simba na amejiandaa vizuri na anaenda kucheza kwa sababu ya kutaka ushindi, sio kuweza kuogopa. Amejiandaa vizuri sana tu.
Swali? Microphone.
Coach, assalamu alaikum. Ni maswali mawili, moja la coach, moja la Shomari Kapombe. Coach, nazungumza Kiswahili. Hadi hivi sasa kati ya Al Ahly na Simba Sports Club takriban miaka 8 hakuna mbabe mbele yao. Simba ameshinda mara 2, Ahly ameshinda mara 2, sare mara moja kwa mara moja, michuano miwili tofauti. Amejiandaje kama kocha kuhakikisha takwimu hizi anaziweka katika uwiano mzuri kama kocha mkuu wa klabu ya Simba? Hilo ni swali la kocha Abdelhak Benchikha. Swali la Shomari Kapombe, kwa ukamilifu wa maandalizi yenu ambayo mlikwenda katika visiwa vya Unguja pale na mmerejea Dar es Salaam mkiwa physically fit, mentally fit, mmejiandaje kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya Simba katika siku ngumu pengine katika maisha yenu ya soka, hatua hii kukutana na Waarabu ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hii?
Shomari, then coach.
Naweza kusema kwamba tumepata muda mzuri sana wa kujiandaa na muda mzuri wa kukaa pamoja kuelekea katika mchezo huu, na naweza kusema ni nafasi nzuri ambayo tumeweza sisi kuipata kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa kuweza kujiandaa katika mchezo huu. Sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyopata, tuna imani kubwa tunaenda kufanya vizuri, na ndio maana niko hapa na kwa niaba ya wachezaji wenzangu naweza kuambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wajitokeze kwa wingi na Watanzania wote kwa ujumla kuweza kunisapoti na kuja kuona ni kitu gani ambacho tunakifanya na kitu gani ambacho tumejiandaa kuweza kwenda kukifanya katika mchezo wa kesho.
يعني كل شيء يختلف. هذه كرة قدم، كرة قدم عندها معايير، والمعايير هي الوقت والزمن. الوقت في نفس الوقت في نفس الزمن، كيفاش عندك الفريق تاعك يعمل ردة الفعل. احنا نلعبوا ضد ممكن نقول لك من أحسن الفرق في افريقيا وفي العالم. هذا الشيء مطروح منه، احتراما لمصر والشعب المصري واحتراما للأهلي.
حنايا نشوفوا المستوى تاعنا وين راهو وصل، لأن اللي يحب يشوف المستوى تاعو يلعب ضد الأهلي المصري، يلعب ضد الوداد، يلعب ضد الترجي التونسي، يلعب ضد بلوزداد، يلعب ضد هذو الفرق اللي راهم يعني في افريقيا مهيمنين. هذو اللي يقدر الإنسان يعمل تقييم تقني، تقييم فردي، تقييم جماعي تاع الفريق. قول له نكمل باش ما تنساش.
Kocha anasema ya kwamba hivi vitu vinakuwa vinaenda kwa wakati. Matokeo yaliyotokea mwanzo ni matokeo mengine na matokeo ya sasa hivi ambayo yataenda kutokea ni matokeo mengine. Inategemea na timu utakayokuwa nayo kwa sasa, na timu utakayokuwa nayo kwa sasa tofauti uliokuwa nayo mwanzo pengine. Kwa hiyo swala la kuliweka hili jambo katika hali ambayo unataka ulivyoulizia ya kwamba matokeo ya mwanzo na matokeo ya sasa yatakuwaje, hiyo kitu matokeo ndiyo yataenda kuamua kesho, na hakuna mtu asiyojua kwamba Al Ahly ni timu kubwa, ni timu kubwa Afrika, hakuna asiyojua na hakuna kificho katika hilo. Kwa hiyo unapocheza na timu kubwa kama hii, vitu hivi huwezi kuvipanga na mapema kusema kwamba mimi hivi naenda kuchimba au naenda kufanyaje, lakini matokeo yatakuja pale tutapoenda, tutajua nini cha kufanya. Lakini kila tunapoingia, maana yake sisi tunachotaka ni ushindi. Unapocheza na Al Ahly, unapocheza na Wydad, unapocheza na timu zote hizi zingine za Afrika, hizi ni timu kubwa na zinaeleweka.
Tony? There are no ladies asking questions. Okay. Microphone? Okay.
Hussein Mchomvu kutoka Kitenge TV na maswali mawili kwa kocha moja na Shomari moja. Kwa upande wa mwalimu aliweka camp Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Isivyo bahati kuna baadhi ya wachezaji ambao aliwakosa kutokana na ratiba ya FIFA Series wa Kitanzania na wengine pia wa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii haijamdistract kwa namna moja au nyingine kwenye maandalizi yake kimbinu, kwa namna ambavyo alifanya assignment kwenda kuwavaa Ahly kwenye mchezo wa kesho. Kwa Shomari, kama takwimu zimekaa sawa, hii ni robo finali ya 4 na zote ulikuwepo kwenye hizo robo finali. Hii ni ya 5 tukizikamilisha kwa ujumla. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Simba wategemee kwenye mchezo wa kesho? Mnakwenda mkiwa na mentality ya nusu finali ama bado mnaona ugumu wa kuvuka hatua hii kutokana na giant ambao mnacheza naye?
Shomari?
Na mimi naweza kusema kama tuko sawa kwenye takwimu zako ambazo umezitoa, naweza kusema kwamba hii ni robo finali ya nne, naenda kucheza robo finali ya tano. Sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tuna malengo ambayo tumeweza kujiwekea katika msimu huu, na target ambayo ilikuwa mbele ni ku qualify kwenda nusu finali. Kwa hiyo hatuwezi kufika nusu finali bila kufanya vizuri katika robo finali. Lakini naweza kusema hii ni kurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaiangalia kwa jicho lingine, na tunajua timu ambayo tunakutana nao ni timu kubwa. Sisi tutawapa heshima yao, lakini tunahitaji kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
كنا نتمناو باش يكونوا كل اللاعبين، لكن هذه تواريخ فيفا، تواريخ فيفا، واللاعبين كانوا في المنتخبات ديالهم، كانوا كل واحد عندنا في المنتخب التنزاني وعندنا غير، كانوا يلعبوا في المنتخبات، لأن يعني ما كنت نتمنى يكونوا، هذه أكيد، لكن ما نديروش عائق، ليس عائق باش ما يعرفوا الفريق ديالهم، الفريق تاعنا، ويعرفوا كيفاش حنا نفكروا، ويعرفوا واش باغي أنا، ويعرفوا واش نفكر. يعني مش راح يكون عائق كبير كبير. صحيح كنت نتمنى يكونوا كلهم، لكن هذه تواريخ فيفا، هذه ما فيهاش أسئلة كاع.
Anasema kocha ya kwamba alikuwa anatamani sana wachezaji wote wawepo, wakiwa wa Kitanzania na wasio wa Kitanzania, wote wawepo kwenye kambi, lakini hizi ni tarehe za FIFA ambazo huwezi kuzipinga wala kuzikataa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wachezaji wake wote wanajua yeye nini anafikiria na nini anataka na nini ambacho anafikiria kwenda kukifanya. Kwa hiyo hiyo kitu haiwezi kumwathiri kwa kiasi kama hicho, lakini alikuwa anatamani zaidi kwamba wachezaji wote wangekuwa wote wako kwa pamoja, ingekuwa bora zaidi.
Juma.
Coach, swali moja na Shomari swali moja. Simba imefunga magoli mengi.